Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Balema na tumekuja eneo la Mbezi Africana jijini Dar es Salaam. Tumekuja kukutana na mwanamama ambaye ni mjane, lakini pia ana changamoto kubwa ambayo amekutana nayo, na hasa hichi kipindi cha mvua kubwa, lakini amekutana na mazito ambayo wewe utaenda kuyasikia baada ya kuzungumza naye na utaweza kuelewa nini hasa kimempata.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mama, habari?
Nzuri, njema kabisa.
Habari za kwako? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maria Idi Fundi.
Aha, Maria, tuko hapa na mpenzi mtazamaji wa Global TV anataka kujua hasa nini ambacho kimekupata. Kwa mimi umeshanielezea, lakini nataka tukiweke wazi kitu ambacho kimekupata.
Ilikuwa siku ya Jumamosi alfajiri, tarehe 15 ya mwezi huu wa 4 mwaka huu. Nilikuwa nimelala na familia yangu. Ilipofika saa 11:30 alfajiri, kijana wangu ambaye yuko pale nyumbani, ambaye alikuwa amewahi kuamka, akaja akaniamsha, akaniambia, mama, kuna watu wanakuhitaji wako hapa. Nilivyoamka kuchungulia dirishani, nikaona kuna kundi la watu wanaume watupu wapatao 35 na zaidi. Ni wengi sana. Wamefika pale, wamejaa pale ndani sebleni, wakaanza kuniamsha, wakaniambia washa taa. Nikawasha taa, nikawasihi nivae kwanza nguo, alafu ndo nitoke niweze kuonana nao. Baada ya dakika kama moja nadhani haikufika, nikawa mimi nimeshavaa gauni yangu nikatoka sebleni. Nilipotoka sebleni nikakuta kundi la watu zaidi ya 35. Nikawauliza, naomba niwatambue nyinyi ni akina nani wageni wangu? Wakasema wewe huna haki ya kututambua sisi ni akina nani. Ila sisi tumetumwa na aliyenunua hii nyumba. Tajiri mwenye pesa zake, anaitwa huyo mkubwa wao, alikuwa mrefu hivi, mnene, ambaye alikuwa ni kiongozi wao. Basi nikataka kutoka nje, wakaniambia wewe huwezi kutoka nje, tunakuweka chini ya ulinzi, kaa hapo chini. Nikakaa hapo chini, kitendo cha dakika chache, sekunde chache tu, wakaanza kuvamia vyombo sasa. Wengine wanabeba meza, wengine wanabeba, mmoja akang'oa TV. Ikawa ni kazi sasa ya kutoa vitu nje na kwenda kuvitupa nje barabarani kabisa. Wakati huo mvua ilikuwa inanyesha. Baada ya hapo mimi sasa nikawa kama nimechanganyikiwa, sina la kufanya. Na watoto wangu wote tumekaa hapo tumechanganyikiwa. Basi ikabidi baada ya kumaliza ile shughuli yao ile, kwa sababu kila ambacho kilikuwa kina thamani kama TV, pasi na vitu vingine vingi vya thamani, laptop nini, vyote walikuwa wanachukua wanatoka navyo nje moja kwa moja. Lakini makabati na vitu vingine vya kawaida sana walikuwa wanavitupa nje, hali iliyopelekea makabati yote yakavunjika vunjika kabisa, ni hayafai. Vile vitu vingine ambavyo vilikuwa ndio vya thamani walikuwa wanaondoka navyo moja kwa moja, maana baada ya hilo tukio hatukuviona tena. Baadaye walivyokuwa wamekwisha kuondoka, mimi ndo nikapata nafasi ya kutoka nje. Nilivyotoka nje dakika chache tena kama moja, na silaha zao wamebeba, wakafunga lile geti. Sisi tayari tukawa tumeshakuwa tuko nje. Lakini kuna wapangaji ambao walikuwa wametoka pamoja na sisi. Walivyotaka kurudi ndani walidaiwa fedha ili waweze kuingia ndani kwenye vyumba vyao. Hata nilivyowaambia kwamba hawa ni wapangaji waachie, hawakutaka kusikia. Kwa hiyo maisha yakawa ni magumu pale nje.
Na wakati wanafanya hizo vitu vyote haukuweza kuwauliza wao ni wakina nani na kwa nini wako pale?
Fedha zote. Niliwauliza. Niliwaambia nataka niwatambue nyinyi wenzangu ni akina nani. Wakasema huna haja wala huna haki ya kutuuliza. Sisi tumetumwa na aliyenunua nyumba hii. Ndicho walichonijibu. Sasa baada ya sisi kutoka nje, geti tayari limefungwa. Tukawa tumeishi katika mazingira magumu. Lakini nilibahatika kumwita mjumbe wa nyumba kumi. Mjumbe wa nyumba kumi akaja, akawa pamoja tu na mimi amesimama hapa. Lakini pia akijitahidi kuwapigia simu mtendaji na mwenyekiti ili waje waone hilo tatizo, kwa sababu mimi mpaka wanafika pale kuja kunitoa nje na kunifanyia fujo, matusi, nilikuwa sijapata notice yoyote wala taarifa yoyote kwamba wanakuja au kuna hicho kitu kinakuja. Ikawa wamefanya kama ambavyo wao tu walivyoona mioyo yao inafaa. Lakini baada ya muda kidogo tena katika mazungumzo na watu nikasikia tena wanasema kwamba notice ilikuja, lakini ilikuja kwa mtendaji. Kwa hiyo mtendaji akawa hakuileta.
Kwa hiyo mazingira yakawa ni magumu pale, tumekaa, mjumbe anajitahidi kuwasiliana nao, tunakuja tunakuja, lakini hawatokei. Mpaka saa 6 mimi nikawa nimetoka pale kidogo, kulikuwa hamna kiongozi yoyote wa ngazi ya chini ambaye alikuwa ameshafika. Lakini kijana wangu pia alikwenda Gongo la Mboto kituo cha polisi. Kufika pale kuwaeleza, wakamjibu kwamba kwani ulipokuwa unakopa ulitushirikisha. Kwa hiyo kijana wangu hakupata tena msaada wowote. Kwa hiyo tukawa tumebaki hivyo siku nzima, vyombo vimeharibika. Hatukuwa na cha kufanya tena, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tupate msaada basi hata chakula au hata hela kidogo ya chakula, kwa sababu pesa zote walibeba wale watu na kila kitu, kwa sababu mimi nilitoka kama nilivyo, au familia yangu wote tulitoka kama tulivyo, kila kitu kilibaki ndani. Kwa hiyo wao walitawala nyumba nzima pamoja na vitu vyote vilivyokuwemo mule ndani. Kama kulikuwa kuna sanduku basi lilifunguliwa vile vitu vikamwagwa chini. Kama kulikuwa kuna handbag basi ilifunguliwa vile vitu vikamwagwa chini. Kama kulikuwa kuna begi lilifunguliwa vitu vyote vikamwagwa chini. Sasa sijui lengo lilikuwa ni kupoteza labda ushahidi kwamba labda kuna nyaraka fulani ambazo sisi zingetusaidia. Kwa kweli tulitoka mikono mitupu, hatukubaki na kitu chochote, tulishinda na njaa. Chooni tunakwenda kwenye majani huko nyuma ya nyumba, maji ya kunywa tunasaidiwa. Basi ndivyo ilivyokuwa hivi.
Na baada sasa kufuatilia, kama unavyosema kijana alienda polisi na akaambia mlikuwa mnakopa, labda ungeweza kuweka saa nini, yani kwamba walikuja kudai baada ya kukopa au mlikopa sehemu au mlikopa kwenye benki, nini ambacho kipo hapo?
Ni kwamba sisi tulikopa fedha benki. Tulipokopa zile fedha, mume wangu akashindwa kurejesha. Aliposhindwa kurejesha, mchakato wa benki ukaanza kuuza nyumba. Nyumba ambayo walianza kuuza ni nyumba ya Buguruni, ambako mimi ndio nilikuwa naishi na familia, na hii ambayo wamekuja kutufanyia fujo ilikuwa ndio nyumba ya biashara ambako ndio mzee alikuwa anaishi na kuendesha ule mradi ambao ndio uliotumika kurejesha huo mkopo. Sasa walivyoshindwa kuuza ile nyumba ya Buguruni, walifanya mnada mara 3. Mpaka hivi tunavyoongea bado kuna alama zimeandikwa ni mali ya benki ya EFC. Walivyoshindwa kuuza Buguruni, ndipo walipozunguka wakaenda kuuza ile nyumba ambayo mzee alikuwa anaishi na ndio ilikuwa nyumba ya biashara ile pale.
Na hiyo nyumba ya Buguruni ambayo walipiga mnada, si ilikuwa hata kama ingeuza, si ilikuwa inatosha kulipa deni lao ambalo walikuwa wanadai?
Ilikuwa inatosha kulipa deni.
Sasa kwa nini kama walikuwa mmekubaliana wote kwamba nyumba ya Buguruni ndio iuzwe, kwa nini tena walikuja kwenye hiyo nyumba ambayo iko Majohe?
Ndio tu kwamba ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye nguvu ya fedha. Kwa hiyo hata haya yote waliyafanya tu kwa nguvu, na hata haya yanayoendelea kufanyika yanafanyika kwa nguvu, sio kisheria. Hata hiyo nyumba tunavyoona sisi ambayo ndio walikuja kutufanyia fujo, nayo pia hata mnada wake ulifanyika uwanjani, haikufanyika mahali husika, yani kwenye hiyo nyumba.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo nyumba tayari ambayo wamewatolea vitu imeshauzwa.
Ndivyo anavyodai amenunua huyo bwana. Lakini nyumba ambayo mimi nafahamu kama mke, wakati tunaenda kukopa, ilikuwa ni nyumba ya Buguruni. Hata profaili yake ipo tumeitunza. Sasa namna ambavyo walikuja kuuza hii hapa, ndio hata mzee mwenyewe hakuelewa, ndio maana akaenda kutoa ripoti polisi na alifungua kesi mahakamani.
Na yeye baba vipi? Na yeye baba ambaye ni mumeo amefariki lini au alifariki wakati bado watu wanaendelea katika madai ya kudai hizo nyumba au kuuza nyumba?
Amefariki wakati kesi inaendelea, lakini ilikuwa katika stage ya kuanza kusikilizwa. Lakini siku alipotakiwa kuanza kutoa ushahidi wake, hali ilibadilika, pressure ikapanda, ikabidi waahirishe. Ndipo alipoendelea kuugua mpaka akafariki. Amefariki tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa hiyo kesi akawa ameiacha, sisi ndio tulikuwa tunaendelea nayo.
Na mpaka sasa hivi sasa, kwa sababu nyumba imefungwa na hapa nafikiri tumekuja hatujajua hapa ni wapi na ni kwa nani.
Hapa ni kwa kijana wangu ndio amenihifadhi hapa, lakini vyombo vilivyotoka kule kwenye ile nyumba tuliyofukuzwa nimevihifadhi kanisani.
Hapa mama, sasa tukizungumza hivi mamlaka husika zinasikia na hasa zinazohusika na Haya mambo ya benki kukopa na kukopeshana, maana kuna mamlaka zao husika na kuna zile taratibu ambazo mteja anatakiwa kuchukuliwa hata kama amekopa. Lakini pia kuna mama yetu mpendwa ambaye rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, yeye anasikiliza sana wanawake, lakini pia anatetea sana haki za wanawake. Nataka uzungumze naye, lakini pia umwambie kuhusiana na tabu ambayo hii umeipata, kwa sababu wewe ni mjane na una watoto, lakini pia nyumba yenu tayari nyingine mlikuwa mmeshaitoa na mkakubali kwamba iuzwe ili ilipe deni.
Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, ni kweli inawezekana mpinzani wangu alikuwa na haki, lakini nilichotendewa hakikuwa haki. Nilitakiwa niandaliwe kwa notisi niweze kukusanya vitu vyangu na kuviweka sawasawa.
Silia mama. Silia. Silia. Pole. Pole. Pole.
Tumepoteza vitu vingi,
Pole.
tumenyanyasika, tumedhalilishwa.
Pole. Pole mama.
Nilikuwa na haki ya kupewa notisi ili nijiandae niweze kuhifadhi vitu vyangu.
Pole.
Naomba mama nitetee,
Pole. Pole mama.
naomba mama nisaidie.
Pole.
Mpinzani wangu ana fedha nyingi, anasema serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ukiwa na fedha mambo yako yote yanaenda vizuri.
Pole.
Anaweza akawa na fedha mama, anaweza akaonga, lakini hawezi kukuonga wewe. Naomba unisaidie,
Pole.
naomba unisaidie. Uongozi wote toka chini ukiondoa mjumbe hawakuwa na ushirikiano na mimi. Alafu tena huyo mtendaji hakuonekana mpaka sisi tunaondoka, lakini nimepata taarifa amefika kule, ametumwa kuongea na wapangaji kwa habari ya notisi zao. Kwa hiyo alikuwepo mtendaji, alikuwepo eneo lile la Majohe, alikuwa anafahamu hiki kinachotokea. Wamepewa fedha nyingi sana. Ushahidi tunao wa audio kutoka kwa afisa wa polisi Stakishari. Unaweza ukasikia wakati wote ukihitaji kusikia. Kuna video zimechukuliwa na Wasamaria wema. Mama, unaweza kuziona uone ambavyo nimedhalilika mtoto wako.
Usilie mama, basi. Pole. Pole, pole. Usilie. Pole. Pole. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia historia fupi ya mama. Ameweza kuelezea jinsi gani alivyonyanyasika, jinsi gani alivyotendewa, ingawaje hata kama kweli ana mkopo, hata kama kweli wanadaiwa, lakini kulitakiwa kufate taratibu na sheria, au basi hata kumpanga aweze kujiandaa vizuri, kuweka vitu vyake vizuri, kuweka vyeti vyake, kuweka nyaraka zake nyingine, hata kujiandaa basi hata kuweza kuhamisha vitu vyake kwa ustaarabu, na akahamisha sehemu nyingine. Lakini matokeo yake vitu vyake vimetupwa, vitu vyake vya thamani vimechukuliwa na wezi, vitu vyake vya thamani vimechukuliwa na watu tu ambao pia hawajui thamani ya vile vitu. Lakini pia kila kitu vimevunjwa vunjwa, makabati na nini, na tena kwa unyanyasaji mkubwa. Mi nafikiri mamlaka husika imeweza kusikia kabisa kilio cha mama, lakini pia kama alivyomuomba rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuelezea kilio chake kwa mama. Tunajua kuna mamlaka ambayo zinaweza zikasimamia haki ya mama akaipata. Kama kweli aliwahi kutoa nyumba yake ya Buguruni na nyaraka zipo, tutawaonyesha hapa na akaamua kwamba iuzwe, kwa nini tena wakaingia kwenye nyumba yake ambayo anaishi yeye na familia yake, na ni nyumba ambayo ni ya biashara ambayo ingeweza kumpatia kipato pamoja na watoto, kwa sababu tayari mume wake ameshatangulia mbele yake, na kutangulia mbele yake kwa mume wake ni kutokana pia na matatizo haya haya ya kudaiwa na kumtishia kuchukua nyumba yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Nibalema. Ninachokiamini tu kwa serikali itasimama na mama, na mama atapata haki yake.
Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.